Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga kutoka Mindsetting Initiative, na hapa ni mafunzo ya ujasiriamali. Siku ya leo ninaanza kutoa episodi ya 5 ya mafunzo ya ujasiriamali, au sio? Na hapa tunakuwa tunazungumzia namna unaanza kufanya kazi kwa kuwasimamia watu wengine, ikiwa ni mwanzo wa ukuaji wa biashara, au sio? Kama unakumbuka nilikwambia ziko hatua 4 za ukuaji wa biashara. Nilikwambia hatua ya kwanza ni pale ambapo unaanza kutafuta business idea, hujui nini cha kufanya, kwa unapata business idea na namna ya kuanza kudeliver product ama service kwa watu. Lakini hatua ya pili nilikuwa nimesema sasa unaanza kufanya mazoezi ya kufanya kazi na watu wengine. Hatua ya tatu ambayo ndo tunajadili leo ni namna ya kuanza kusimamia watu wengine, ikiwa ni mwanzo wa ukuaji wa biashara yako, au sio? Kama wewe unaangalia hii session kwa mara ya kwanza, tafadhali kwenye eneo fulani hapa kuna neno more. Ukimenya neno more itafunguka kama kapeji fulani kadogo, utakuta maelezo ya utangulizi ambayo nitakwambia kutoka mwanzo nimefanya nini hadi sasa, lakini pia nitaweka linki za video ambazo zimekwisha kutangulia ili usipate shida kuanza kuzitafuta. Kwa hiyo ukisikiliza kuanzia episode ya kwanza kabisa mpaka ya 4 utapata picha ya nini nimeshazungumza hapo awali, na utamalizia na hii episode ya 5 ambapo nitakwenda kujadiliana hasa kwenye ile eneo la ukuaji wa biashara. Sasa tunaanzaje? Nianze kwa kusema hivi. Ukuaji wowote ule ni tatizo kama yalivyo matatizo mengine. Ingawaje tuna mara nyingi tunatafsiri ukuaji kama ni kitu ambacho kizuri na watu wengi wanakitaka, kwa sababu ya benefits, kwa sababu ya manufaa kadhaa ambayo huwa yanakuja na huo ukuaji. Nakumbuka hata mimi wakati nikiwa mdogo, mmoja kati ya mahitaji makubwa ya mimi kutamani kukua, cha kwanza ilikuwa ni hivyo, kuwa na mke wako mwenyewe. Yaani ukimwangalia labda kama ni baba na wengine kwenye harusi wanaenda, yuko na mke wake amependeza, na kuna natamani na mimi nikuwe ili siku na mimi nikialikwa kwenye harusi naenda na mke wangu nacheza naye muziki, lakini pia umiliki wa gari, umiliki wa nyumba, kwa nasema natamani kuwa mkubwa ili na mimi niweze kumiliki vitu hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kuanzia kwenye maisha binafsi hadi kwenye maisha ya biashara. Watu wanatamani kukua kwa sababu ya vitu vichache ambavyo vinaonekana, vinawapa pride wale watu ambao wameshakuwa tayari. Lakini kwa nini nasema sasa ukuaji ni tatizo? Nikianzia hasa kwenye ukuaji wa mtu mmoja mmoja. Ukiwa mdogo sana sasa hapa, kama individual person, ukiwa mdogo, kumbuka haulipi rent, haununui chakula, haulipi tuition fee, haulipi, ukifanya makosa wewe huhusiki, huwajibiki kwenye makosa yako. Mtu mwingine of course unaweza ukawajibishwa kwa bakora na vitu kama hivyo, lakini kwenye serious business someone else comes to fix your mistake, someone else anakuwa accountable kwa matatizo yako. Hii ni faida za unapokuwa mchanga ambazo mara nyingi hazionekani. Umeona, unapokuwa mdogo. Lakini unavyoanza kuwa mkubwa, unajikuta unatakiwa sasa uanze kutafuta chakula chako mwenyewe, unajikuta sasa unatakiwa uanze kulipa rent, unajikuta sasa unatakiwa uanze kulipia ada za watoto wako kama una. Kwa kipindi hichi pia zaidi ya wewe kuanza kuwajibika kwenye mambo yanayokuhusu, unavyoendelea kukua unaanza kulazimika kuwajibika kwenye mambo yanayowahusu watu wengine, wakiwemo watoto wako binafsi, mke wako ama mume wako, lakini pia wazazi wako, baadaye majirani, hata ndugu wote. Na usipofanya hivi unalaumiwa, kwa sababu ni lazima uendane na hatua ambazo zinahusu ukuaji. Hivyo ndio maana nikasema ni tatizo, kwa sababu lazima uwe na uwezo wa kumanage hivi vitu vizuri. Ukishindwa kumanage hivi vitu vizuri, wewe unaonekana ni tatizo. Umeona? Sasa hiyo ni kutoka kwenye individual perspective, lakini kwenye biashara pia, kumbuka ukiwa mdogo kibiashara, kwanza una wateja wachache. Wateja wachache ndio unaweza ukawa unaona kwamba si kitu, lakini hao wateja wanakusaidia wewe kwanza kujifunza biashara, lakini pia kuwa na buffer time ya kufanya mistake na kuzifix. Umeona, mara nyingi watu ukiwa na customer wachache huwa wanakuwa wana uwezo wa kukuvumilia hata pale unapoyumba na vitu kama hivyo.
Lakini wakati huo huo ukiwa na wateja wachache una muda wa kutosha wa kufanya hata mambo mengine. Una muda wa kutosha wa familia, una muda wa kutosha wa kwenda kucheza kidogo, una muda wa kutosha wa kuangalia social media, movies na vitu kama hivyo. Lakini pia finances zako huwa zinakuwa ndogo unapokuwa mchanga kibiashara. Finances zikiwa ndogo, faida yake ni kwamba zinakuwa ni manageable, tunasema una uwezo wa kumanage vizuri fedha zinapokuwa ndogo, au sio? Sio kwamba nasema kwamba unaweza kwamba automatically, hapana, lakini ni rahisi zaidi kumanage fedha zikiwa ndogo bado. Lakini pia unakuwa wakati huu aidha hauna kabisa wafanyakazi ama unao wachache sana. Ukiwa nao wachache ni rahisi kwa sababu mnaongea, mnaangaliana, mnaonana wote, ni rahisi mkaenda wote katika phase moja. Lakini unavyoanza kuwa mkubwa, wafanyakazi wanaanza kuongezeka. Hapa ndio wakati ambapo huwezi kumuona kila mtu, unaanza kuajiri watu wengine ambao perhaps hawakupaswa kuwa kabisa kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo kazi huwa inaanza kuwa kubwa unavyoanza kuongezeka, unavyoanza kupata wateja wengi zaidi. Sasa wateja wanapoanza kuongezeka zaidi, muda wako wa kazi unaanza kupungua. Na nikisema unapungua simaanishi kwamba masaa 24 yanakuwa masaa mawili, hapana. Masaa yanabakia yale yale masaa 24, lakini anatakiwa uongeze production kubwa zaidi. Kila mteja anataka attention, kila mteja anataka care. Kila mteja anaangalia quality ya product yake ikoje. Kwa wakati huu ni ngumu hata ku maintain quality ya product kama ulivyokuwa unafanya wakati una wateja wachache. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja na ukuaji ambayo kama usipokuwa na namna nzuri ya kujiandaa hayo yanakuwa ndio chanzo cha kukuondoa kwenye eneo lako la ukuaji. Sijui kama tuko sambamba. Sasa na pointi moja pia ambayo nimeshaizungumza kwenye video ambazo zimetangulia, nikawa nimezungumza kwamba inapokuja kwenye swala la ukuaji kwa mtu mmoja mmoja, ukuaji ni automatic endapo tu anakuwa anaweka effort katika jambo fulani, anaweka tunaita consistency, maana yake anafanya almost kila siku na kwa kuconcentrate katika eneo moja, lakini pia anakuwa persistent, maana yake anafanya hicho kitu kimoja kwa muda mrefu kwa namna fulani. As an individual, ukifanya hivyo ukuaji wako ni automatic, yani utakuwa tu, wala huna haja ya kuwaza kwamba natakiwa nikue. Ukijiangalia tu mwanzo na mwaka unavyoanza, ukaja kujiangalia mwaka unavyoisha, kama ulikuwa umeweka hivyo vitu vitatu, viko vingi of course, lakini vitu vikubwa vitatu ambavyo ndivyo ambavyo naviwaza: effort, consistency and persistence, ukuaji kwako ni automatic. Lakini inapokuja kwenye swala la biashara, kwenye biashara pia ukuaji huo unakuja, naweza nikasema kind of automatic pia ukiwa unaweka hivyo vitu vitatu. Lakini kwenye biashara lazima uwe na mazingira yanayoruhusu ukuaji. Usipokuwa na mazingira ambayo yanaruhusu ukuaji, ukuaji hautokei. Ndio maana kuna watu wanafanya biashara zile zile, wako eneo lile lile, miaka nenda rudi, yuko pale pale, hakuna mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu kwenye biashara lazima uwe intentional, lazima uweke mazingira ya kuruhusu ukuaji. Kwa lazima ujue natakiwa niweke mazingira yapi ili biashara iweze kufanyaje kwenda mbele. Sasa mapendekezo. Kwa mfano sasa hapa kuna mifano ambayo nilikuwa nimeshaiandika hapa. Kwa mfano sasa, unapoanza kukua kibiashara, wateja walikuwa wachache, sasa wateja wanakuwa wengi. Lazima uanze kuangalia kwamba sasa natakiwa ni handle kazi vipi. Sasa hivi labda na edit picha 10 kwa siku. Ikitokea wateja wamepatikana, okay, tuchukulie wateja wako labda watano kwa siku. Katika wateja watano napata picha labda 10 za kuedit kwa siku. Je, ikitokea wateja wamefika 20, ninafanyaje? Kwa lazima uanze kuwaza mapema, kazi ikitokea zinaongezeka, ninajipangaje kuhakikisha kwamba naendelea kutoa expectation zile zile kwa mteja kwamba alikuwa anapata kazi zake ndani ya siku 3, aendelee kupata kazi zake ndani ya siku 3. Otherwise kama alikuwa anapata ndani ya siku 3, akaanza kupata kazi zake baada ya siku 6, uko likely kumpoteza huyo mteja. Umeona? Kwa lazima uanze kuwaza mapema, unafanyaje ili kazi ziendelee kubakia pale pale, wateja waendelee kupata kazi kwa kiwango kile kile kwa muda ule ule ambao walikuwa wanapata hapo awali. Lakini pia Kwenye mambo ya fedha, fedha zinapoanza kuongezeka, unajihusishaje kwenye mambo ya accounting of business ama bookkeeping? Na lakini mambo ya taxes unadili nayo vipi? Kwa hiyo lazima uangalie pia mambo ya mishahara. Kama unakuwa na wafanyakazi, unawalipaje mishahara? Je, unazingatia vile vitu vyote muhimu vya kulipa mishahara? Ukiwa na biashara ndogo, mambo haya mara nyingi sio mambo ya msingi sana ya kuzingatia, lakini biashara yako inavyoanza kukua kubwa, inavyoanza kuwa kubwa zaidi, macho yanaanza kuja kwako, macho ya serikali, macho ya agency mbalimbali, na unapoyumba katika eneo kidogo, basi ni rahisi sana ukayumbishwa. Lakini pia uliokuwa na wafanyakazi wachache, nimeshazungumza, wanaanza kuongezeka sasa. Unakuja na tekniki gani za kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna effective leadership ama management ya hawa watu ambao wanaongezeka? Lazima uwe intentional. Usipokuwa intentional, ni rahisi sana vitu vikaanza kuyumba idadi ya watu inapokuwa kubwa. Na nadhani pia hata ninyi mmejionea kwenye magrupu ya WhatsApp. Likiwa grupu la WhatsApp lina watu wanne watano, mara nyingi huwa linakuwa effective, watu wote wanawasiliana, wote wanarespond. Kila mtu arespond kwenye grupu la watu wanne watano, ujue either yuko busy sana ama kuna shida fulani. Lakini watu wanazidi kuongezeka, likawa grupu la watu 100, 150, 200, hata kupata watu watano mara nyingi inakuwa nadra sana. Unakuta sana sana mmoja, watu wawili au watatu wanakuwa active. Ndivyo ilivyo hata katika mazingira ya biashara. Biashara yako inapokuwa na watu wawili watatu, ni rahisi sana wote mkawa mnaenda katika pesi moja. Lakini watu wakishaanza kuongezeka, mmefika 20, 30, 40, 50, kuna kuwaga na tatizo kubwa sana la management na leadership kwa hawa employees. Lazima uje na mechanics nzuri za kuhakikisha kwamba unaweka uongozi mzuri. Lakini pia nimeshazungumza pia hapo kwamba unadili vipi na mambo ya policies za serikali. Biashara yako inavyoanza kukua kubwa, nimeshakwambia macho ya serikali yanaanza kuja kwako, macho ya wanaharakati yanaanza kuja kwako. Unawatreat vipi wafanyakazi, unawatreat vipi wateja, unafuata vipi taratibu za serikali, labda na kimipango pia, usalama, pollution na vitu kama hivyo. Haya mambo yote lazima uanze kuyazingatia. Unavyoanza kukua lazima uyazingatie. Sasa nitajitahidi leo session hii isiwe ndefu sana, nitakupa sasa kifupi. Nilikuwa nimeshakwambia hapo awali kwamba katika hii session unatakiwa uanze kujifunza namna ya kuanza kusimamia watu wengine. Na kwenye kusimamia watu wengine simaanishi kwamba sasa natakiwa uanze kusimama nyuma yao wakiwa wanafanya kazi. Kwamba sasa unasimama unahakikisha kwamba wanafanya ulichoagiza. Hapana, hiyo sio maana yangu. Ingawa hiyo ni moja kati ya strategies ambazo zinatumika na watu wengine kuhakikisha kwamba wanamlazimisha huyu mtu ambaye anasimamiwa aweze kuexecute yale majukumu ambayo alikuwa amepewa. Ambacho nilichokuwa namaanisha mimi kwamba ni mwanzo wa kujifunza kuanza kufanya kazi na watu wengine ni kama hivi. I mean, kujifunza kusimamia watu wengine. La kwanza ni kuhaya. Kuhaya ni kama kufanyaje? Kuajiri. Ni kama kuajiri. Na hapa nikisema kuajiri simaanishi kuajiri formally ya kuajiri watu wengine waje kufanya kazi, lakini kuajiri kwa maana ya kwamba either kuajiri biashara ije kufanyia kazi, kufanya ile kitu wanaita delegation of responsibilities. Delegation unaweza ukafanya kwa mtu binafsi ama ukafanya kwa biashara nyingine. Sawa? Kwa hiyo lazima uangalie kwamba sasa biashara yangu imeanza kukua. Hiki ni kipindi natakiwa nianze kupunguza majukumu iwezekanavyo ili nibakie na yale machache ambayo ni very sensitive, lazima niyafanye mwenyewe. Akifanya mtu mwingine labda anaweza asiweke ule uhalisia ambao mimi ninahitaji uweze kuwepo. Kwa hiyo unahakikisha kwamba kama sasa ni kazi yako ya tuchukulie sasa ya kufanyaje? Kama kazi yako labda ya kupiga picha. Unajua kabisa kwenye kupiga picha utahitaji editing, utahitaji photography, utahitaji kitu gani kingine? Tuchukulie labda editing na photography. Kama unaweza na unajua kabisa mimi ni mzuri sana kwenye upande wa picha, tafuta mtu wa editing anakuja na kaa pale, ama biashara nyingine kama ipo biashara inafanya editing akae pale, ili wewe uwe na muda mwingi zaidi wa kupiga picha kuliko unapiga picha moja unakaa una edit kwa masaa matatu, unapiga picha moja unakaa una edit kwa masaa matatu. Kumbe kama ungekuwa na mtu ambaye anafanya kazi ya editing continuously, wewe unapiga picha unakuwa una stock ya kutosha, huyu unamwachia yeye afanye kazi kwa namna nzuri ambayo sasa mnaweza mka arrange akaendelea na editing. Kwa hiyo hii haikuzuii wewe kuendelea kupiga picha continuously na wateja wako wanakuwa wanapata picha kwa wakati.
Sasa hapa pia itategemeana pia huyu ambaye unampa kazi ya kuedit anafanya kwa namna gani. Ila moja ya mkakati ni kuangalia kama inahitaji mtu mmoja unaweka mtu mmoja, kama hatoshi mtu mmoja basi unafanya namna ya kuweza kuongeza hata idadi ya watu wengine. Kwa hiyo ni moja, kufanya delegation kwa kuhire ama mtu binafsi ama biashara nyingine. Lakini cha pili, nimesema kudevelop a sense of belonging. Na hii developing a sense of belonging maanake kuwafanya hawa watu wajione wanastahili kuwepo hapo. Na kitu pekee kinachoweza kumstahilisha mtu kuwa katika eneo fulani ni anapoona kuna uwezekano wa yeye kushiriki kwenye manufaa yanayotokana na hicho ambacho yeye anakifanya hapo. Kwa kama ni mfanyakazi katika kampuni yako, je, anapata ahadi gani kuhusu manufaa yatakayopatikana baadaye na yanayotokana na yeye anachokifanya hapo? Kwa hiyo kama kampuni itakuwa na kukua kwa kampuni kutapelekea ukuaji wake yeye binafsi, moja kwa moja anajiona kwamba ninastahili kuwa hapa na ataendelea kujituma. Lakini kama anaona kabisa hapa hata mimi ninapofanya kazi usiku na mchana, mwisho wa siku bosi pekee ndo atakayechukua faida kila kitu, yeye ndo atakayejinunulia gari, yeye ndo atakayejifanyia hichi na hichi, anaona kabisa hapa mimi nipo kama kijakazi tu, nipo kwa muda, lakini nitatakiwa nitoke ili na mimi nikajenga ufalme wangu. Na mazingira yakishakuwa hivyo, ukuaji wako katika ile eneo lazima utakuwa una sita sita, kwa sababu huyu mtu hatatoa kila kitu ambacho yeye alipaswa akitoe katika eneo hilo la kazi. Kwa hiyo lazima kuwa kuna ile sense of belonging, ajione kwamba anastahili kuwa hapo, na atajiona anastahili kama anajiona ni atashiriki katika sehemu ya manufaa yatakayopatikana hapo baadaye. Nimetumia lugha ya kwamba make them share the glory of the work that they are contributing, waje kushare ile glory ambayo inapatikana hapo. Lakini cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni kwamba wajengee falsafa ya mahusiano mazuri. Hii ni kitu ambacho sasa unatakiwa kufanya kwa mwendelezo, kwa sababu huwezi ukabadilisha falsafa ya mtu ndani ya siku moja ama wiki ama mwezi, wakati mwingine hata mwaka. Falsafa za watu zinabadilika, zinatofautiana sana, kwa sababu tunakuwa katika jamii tofauti, katika familia tofauti, na kila familia huwa ina falsafa zake tofauti tofauti ya namna ya kuhandle mahusiano. Lakini wewe anapokuja sasa kukaa chini yako huyu mtu, unatakiwa ujitahidi kuanza kumpatia falsafa ambayo inasapoti mahusiano mazuri. Na believe me, moja kati ya nyenzo muhimu sana katika biashara ni uwezo wako wewe kuweza kuhandle mahusiano na watu wengine. Ya nne, huu ni wakati wa kuweza kutoa nafasi, kutia moyo na kuhamasisha ukuaji wa hawa watu ambao wako chini yako katika maeneo ambayo wao wamedemonstrate nguvu, au sio? Nimetumia lugha ya Kiingereza kwamba give room, encourage and inspire growth in an area of strength of that particular person. Lazima uweke haya mazingira ya yeye kuweza kukua. Na akiwa anakuwa, maana yake sasa una uwezo wa kumpa majukumu fulani with confidence, na unajua kabisa unakuwa na uhakika kwamba matokeo yatakuwa ni mazuri ya kazi ambayo anakwenda kuifanya. Lakini la tano na la mwisho, mambo ambayo naweza nikakwambia uyafanye ni kwamba wahudumie wale walioko chini yako kibinadamu iwezekanavyo. Nimetumia pia lugha ya Kiingereza, naona ina sound vizuri nikitumia Kiingereza kwamba treat them as humanly as possible. Hii pia inachangia kufanya hawa watu wakawa na stronger sense of belonging katika ile eneo ambalo wanafanya kazi. Kwa hiyo zingatia hayo mambo matano. Na haya ndiyo naita namna nzuri ya kusimamia watu ambao unafanya nao kazi. Na hii sio tu kwa mtu ambaye umeamua kumwajiri, ila inaweza pia ikawa ni biashara kutoka nje. Unaweza ukawa wewe unataka kufanya kitu kinaitwa kuwajengea watu website. Unaweza usifanye mwenyewe, ukaajiri biashara nyingine ambayo inafanya kazi ya kubuild website, wakaja wakakujengea website kwa ajili ya wateja wako. Kwa hata mtu anapokuja kama biashara, pia na yeye mwenyewe mtreat kama ambavyo nimeshauri katika hizo hatua tano. Nitasummarize haraka. Cha kwanza, hatua ya kwanza, fanya delegation of responsibility kwa kuwapatia watu ama mtu mmoja mmoja ama biashara kazi ambayo sio lazima ukaifanya wewe, lakini itakusaidia kuweza kuokoa muda ili wewe upate muda wa kuconcentrate kwenye mambo ambayo yataleta uzalishaji mkubwa zaidi. Lakini cha pili, Develop a sense of belonging either kwa biashara ama kwa mtu mmoja, kwa kuhakikisha kwamba una share glory ama manufaa yanayopatikana kwenye hiyo kazi na huyo mtu, ama ni sasa hivi ama hata ni baadaye. Na hii pia ninaiongea kwa experience kwa sababu mimi pia nina kampuni na nimeshaajiri watu wawili. Of course kwa sasa hivi bado nina struggle financially. Sawa, nina struggle financially, lakini katika communication yangu ninahakikisha kwamba nina share vizuri zile promises kwamba kama tukiendelea kufanya kazi tunavyoendelea kufanya sasa hivi, utukufu utakaopatikana kwenye hii biashara nitahakikisha unagawanywa fairly kwa kila mmoja ambaye amecontribute. Na hii inawapatia pia wao kuweza kujituma hata kipindi ambacho labda mishahara yao inachelewa ama haitoshi. Wao wanakuwa na matumaini kwamba kesho yetu ni bora zaidi. Lakini cha tatu nilikuwa nimesema kwamba weka falsafa ya mahusiano mazuri. Lakini cha nne, weka room, tia moyo pamoja na kuhamasisha ukuaji katika eneo ambalo mtu huyo ameonyesha nguvu zake. Na cha tano nilikuwa nimesema kwamba treat them as humanly as possible. Naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuweza kusikiliza episode hii mpaka mwisho. Kama hauja subscribe hakikisha umesubscribe ili uweze kupata notification pale ambapo nitakuwa nimeachia video nyingine kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia usisite kulike. Kulike hii video kwangu ni muhimu sana kwa sababu kuna nisaidia kupata feedback ya haraka na ya moja kwa moja kwamba kazi ninayofanya ni nzuri. Lakini pia hakikisha una share na ndugu jamaa na marafiki. Kama umeona huu ni ujumbe mzuri kwa ajili yako, hebu pia mshirikishe na ndugu yako pia mwingine naye pia aweze kufaidika. Asante sana na tukutane tena hapo baadaye. Bye bye.